Jua umepewa ripoti inayoumiza moyo wako mama. Oh, ripoti hii imefanya unajidunisha. Siku yako yaja wewe upone. Ripoti ya daktari inavunja moyo wako. Ripoti ya kukataliwa inavunja moyo wako. Siku yaja na wewe ufurahi mama. Siku yaja ndugu, kwa hiyo mateso yako. Siku yaja na wewe ucheke.
Siku yaja, siku yaja, siku yaja, utasahau yote uliyoyaona.
Siku yaja, ewe kaka, ewe ndugu, siku yaja,
Siku yaja, siku yaja, siku yaja, utasahau yote uliyopitia.
Neno linasema kila jambo na wakati wake wewe. Siku yaja, hayo unayoyaona utayaona mbele yako wewe. Siku yaja, wewe ambayo umekataliwa, siku yako yaja. Oh, siku yaja, wewe ambaye umetengwa na ndugu zako mama. Siku yaja itakuwa ni ya ukumbusho yote uliyoyapitia. Siku yaja, siku yaja, tulia mama, tulia baba, tulia kaka, siku yako yaja wewe.
Siku yaja, siku yaja, siku yaja, utasahau yote uliyoyaona. Siku yaja, siku yaja, siku yaja, utasahau yote uliyopitia.
Musa akawaambia wana wa Israeli, simama wima katika wokovu, Mungu naye atawapigania. Hawa wa Misri ambao mnaowaona hamtawaona tena. Nami nimekuja nikwambie mama, simama katika wokovu wako. Siku yaja hutayasahau, siku yaja itakuwa ni historia kwako. Siku yaja, siku yaja, siku yaja utasahau yote uliyopitia. Siku ya kuinuliwa, siku ya kubarikiwa, siku ya uponyaji wewe. Asubuhi ya taa iliyo ya furaha, asubuhi ya taa iliyo ya amani. Oh.
Siku yaja, siku yaja, siku yaja, utasahau yote uliyoyaona.
Siku yako,
Siku yaja, siku yaja, siku yaja, utasahau yote uliyopitia.
Icheke ya kushindika, Baba, Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mhubiri 3 ya kwamba kila kitu na wakati wake. Inaweza kuwa huko maeneo pale umelia miaka mingi, umeteseka sana, maswali na majuto yanakuwa katika moyo wako. Nimeleta ujumbe huu mpya juu yako ya kwamba wewe siku yacha, wewe unaolia kwa ajili ya kazi, wewe unaolia kwa ajili ya mchumba, wewe ambao unaolia kwa ajili ya mtoto, wewe ambao daktari wamesema utapona, nasema siku yako yaja. Oh, asubuhi yacha mmoja.